Shukran sana kwa support naendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Mimi ni Xstine Nafula, na kama hujasubscribe, weza kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata notification punde tu unapo upload video mpya. Naam, kama unavyoona niko katika mandhari mengine ambapo ni maeneo ya watu wako katika mashamba. Yaani hili ni eneo la mashamba. Niko katika eneo la Kiambu County ama niko katika Kiambu County Ruiru constituency, ambapo eneo hili linajulikana kama Gikumari, ambapo nimetembelea baadhi ya watu ambao huchimba mawe. Huku ndio mawe ya kujenga manyumba kadhaa katika eneo la Thika, manyumba ambayo una magorofa makubwa makubwa unapata katika maeneo ya Thika Road, mawe hutoka eneo hili. Na nitakuwa nazungumza na mzee mmoja ambaye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakichimba mawe kwa miaka zaidi ya 20. Mzee huyu amekuwa hapa, kazi yake ni kuchimba mawe. Anajua biashara ya mawe kabisa. Tutakuwa tunazungumza naye atuambie, je, hii kazi ya kuchimba mawe ikoaje, na angependa kupata kazi nyingine kando na kazi ya kuchimba mawe, na kwa nini amekuwa akifanya kazi hii kwa miaka mingi. Nitakuwa napiga story naye ili uweze kusikia, je, ni kazi ambazo vijana wetu wanaweza fanya kwa sababu hakuna kazi. Nitakuwa napiga story naye uweze kusikia story yake kuhusu swala la mambo ya kuchimba mawe. Naam, leo niko katika mmoja ya kware eneo la Gikumari, ambapo hapa ndio panachimbwa mawe ambayo yanatumiwa kujenga manyumba mingi sana maeneo ya Thika, maeneo ya Ruiru na Kiambu yote kwa jumla. Niko na mzee mmoja hapa, rafiki yangu, ambaye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakichimba mawe kwa miaka mingi, na tutaweza kupiga story na yeye atuelezee, je, hii biashara ama hii kazi ya kuchimba mawe alianza lini, ni rahisi ama pia tutakuwa tunazungumza naye wanalipwa labda pesa ngapi na labda kazi inalipwa kulingana na vile wanafanya. Mzee, habari ya leo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Samson Bisau.
Nimekuwa nikikupata hapa kwa kware sana. Labda tuambie umechimba mawe kwa miaka mingapi?
Mi nimechimba mawe kuanzia 98.
Kuanzia 98 umekuwa tukichimba mawe huku.
Nimekuwa tu nikichimba mawe huku.
Na labda tuambie hii kazi ya kuchimba mawe unaona kama ni ngumu ama unaichukulia kama kazi nyingine?
Hii kazi ya kuchimba mawe ni ngumu, lakini inataka ukase roho. Utaifanya ukikasa roho na usikawe na wasiwasi ama uone oh, nitafanya niumie nisikie uchungu mahali fulani. Hapana, uzima Mungu ndiye anapeana. Kwa hivyo hii kazi ni ya kujitolea na uwe na bidii.
Na wewe unaingia saa ngapi? Unachimba mawe mpaka saa ngapi? Ikifika siku wewe umechimba mawe labda unalipwa pesa ngapi?
Mimi saa yangu ya kuingia kazini ni saa 2 na ninafunga saa 11. Nikifunga saa 11 italingana na ile mawe nitakuwa nimepiga. Juu sio kisiku, ni kazi tunatumia futi kupima. Ile futi umepiga ndio utalipwa.
Sasa labda ukichimba futi mnalipwa aje? Kwa futi mnalipwa labda pesa ngapi?
Sasa kwa futi tunalipwa shilingi 500 ukimaliza futi moja.
Aha.
Na hiyo futi inapimwa 4 by 5 na kwenda chini urefu ni futi 3,
Ndio unalipwa 500.
ndio nalipwa 500.
Labda kwa siku ile umechimba futi nyingi sana, ni umechimba labda futi ngapi na ukalipwa pesa ngapi?
Kwa siku hii sio lazima useme nitachimba futi kiasi fulani, mahali utachokea tu.
Unaacha.
Hata kuna wale hiyo futi moja inawashinda kulipa kumaliza.
Na sasa wewe pesa zile ushaitengeneza nyingi sana ni kama pesa ngapi kwa kuchimba? Kwa siku moja.
Pesa ile mimi nimeshatengeneza nyingi ni shilingi 1000 nikichimba mafuti mawili.
Kuanzia asubuhi mpaka saa 8, jioni saa 11.
Inalingana na uwepesi wa mchanga.
Aha.
Kama ni ile red hiyo ni nyepesi, unaweza chimba hiyo mafuti mawili. Na kama ni hii black, hii ya aina ya cotton, hiyo utachimba futi moja.
Na sasa wewe ukichimba hiyo futi moja, hiyo futi unalipwa 500. Je, mwenye kuuza kwenda kuuza hizo mawe yeye anatengeneza pesa ngapi?
Mwenye kuuza mi siwezi jua anauza pesa ngapi.
Lakini unaona kama hiyo pesa ni nyingi, unaona unalipwa sawa ama unaona unadhulumiwa?
Mimi naona kama nadhulumiwa juu maisha siku hizi iko juu.
Aha. Na kuna kazi nyingine kando na hiyo ushaifanya?
Nimeshafanya kwa Wahindi hii kazi ya mjengo, na tena nimeshafanya kwa factory.
Aha. Aha.
Kuna factory moja huko industrial area nilifanya.
Lakini sasa unaona hii kazi ya kuchimba mawe ni ngumu kushinda hizo kazi zingine ushaifanya?
Hii ni ngumu kushinda hizo kazi zingine. Juu hii mvua ikinyesha hakuna kazi.
Oh.
Ndio ugumu wake.
Aha.
Lakini ile nilikuwa nikifanya industrial area Hiyo nilikuwa naenda throughout. Hata mvua inyeshe, isiponyesha, mi bado nafanya kazi.
Na mkichimba mawe lazima mteja akuje anunue mawe ndio mlipo, ama nyewe mnalipwa hata kama mteja hajakuja?
Sisi ni wafanyakazi, sisi hatutaki kujua mteja ama nini.
Okay.
Mwenye kujua mteja ni mwenye kware, tajiri.
Oh, okay.
Ndio anafaa, huyo ndio anapambana na mteja, lakini sisi mawazo yetu iko kwa kazi.
Kwa kazi. Sijui kama una familia, labda una bibi na watoto.
Familia mimi nilikuwa nayo na nikapoteza wote.
Walienda?
Walienda.
Walienda kwao, bibi alienda kwao?
Hapana, ni hali ya kidunia.
Walifariki?
Walifariki.
Watoto?
Watoto hata mama yao.
Kwani ni ajali ama?
Ilikuwa ni mambo tu ya ugonjwa ugonjwa.
Sasa uko peke yako?
Sasa nilijaribu kuoa wakienda. Sasa nikainua mkono juu.
Sasa
Nikaona badala wao wananisumbua roho, huenda naweza kujifanya jambo mbaya. Na sitaki.
Sasa swali ni wakati umechimba mawe umechoka siku nzima, umefika saa 11, labda umepata 1,000 yako moja.
Ache.
Kuna kamrembo kakupigia simu kakwambia, mzee, niko hapo, unaweza nitumia fare nikuje? Utakubali?
Mrembo akinipigia simu, sio ni kawaida, hakuna mwanaume anaweza kaa hivyo bila
Sasa utakubali kumpea pesa umeitolea jasho hivi?
Sasa hata kama ni wewe, ile pesa bwana yako anakupea wewe, huo umejua ametoa wapi? Basi hata yangu iko namna hiyo.
So
Ye hawezi jua ati nimetoa wapi.
huwezi jua ile shida umepitia ukaipata.
Ye hawezi jua. Na tena mwanaume lazima ujikase. Hata Biblia baada ya Adam kulaniwa, si Mungu alimwambia huyu atakuwa anakula jasho lako.
Jasho lake kweli.
Sasa hata mimi niko hivyo. Nikipata wewe, sio wewe utake kujua ati nimetoa kwa mawe ama wapi. Wewe utataka kujua, lakini kutaka ama kuchukua, si utachukua.
Utakula. Utachukua.
Na hiyo ndio maisha ya mwanaume na mwanamke.
So unasema hii kazi ya kuchimba mawe ni ngumu sana, haswa wakati huu kuna jua kali nini?
Jua kali ndio watu wale wanafurahia.
Oh.
Wanafurahia jua kali.
Aha.
Juu sasa unaona saa hii, si unaona wanafanya kazi. Lakini kama mvua ingekuweko, si wangekuwa kwa manyumba.
Ingekuwa kwa manyumba kweli.
Sasa watu wa Kware sisi hufurahia jua kali.
Na labda uko kaunti, hii ni kaunti ya Kiambu ambapo kuna gavana Wamatangi. Unaweza mwambia aje kuhusu mambo yenu ya watu wa kuchimba kware? Uko na labda ujumbe kwake?
Nani huyu Wamatangi, ile mimi ujumbe ile mimi naweza pewa Wamatangi, naweza kumwambia atutafutie shamba la mawe sisi watu wa Kware, tuende tutoe huko mawe.
Gavana.
Juu mahali tuko hapa Kware hizi zinaelekea kuisha, na zikiisha tutaenda wapi? Na bado tunataka kufanya hiyo ndio ujumbe nitaambia gavana wangu Kimani Wamatangi,
Kufanya kazi. Tafutie kware za kuchimba.
atutafutie kware za kuchimba tupate tena tukipata kazi tutakuwa tumepunguza wizi ndani ya kaunti yetu, na hatutaki tusikie vile kaunti zingine, oh, vijana unasikia wanavamia maboma za watu, Wanaua watu, wanawanyang'anya mbuzi nini.
Kweli. Jina.
Sisi katika Kiambu hatutaki vitendo aina hiyo. Sisi tunataka amani, na Wamatangi atutafutie shamba la kutoa mawe.
Mjitume.
Akisha kututafutia shamba la kutoa mawe, basi sisi tutaona kweli gavana wetu ametujali.
Ametujali.
Juu ndio kazi yetu tunafanya, hakuna kazi ingine. So unasikia hata serikali inasema hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe juu ndani ya kaunti ya Kiambu kuna mawe, na hizi pesa kaunti inapewa na serikali.
Kiambu. Kuna mawe.
Hata akitoa kiasi fulani, si kuna mahali anaweza nunua shamba. Hata atoe bilioni 1 atununulie shamba na aseme haya, watu wangu wa Kware kujeni mfanye nini?
Labda hii kazi kwa sababu hii kazi ni ngumu, ni kuinua machuma ukigonga, wewe unakulagaje?
Mimi huwa natumia chakula cha kienyeji. Naweza tumia hizi mboga, natumia hii nyama na samaki.
So wewe chips.
Sio ati vyakula hapana, hiyo hata utaanguka tu chini.
So unakulaga asubuhi ukiingia kazi wewe unakula.
Sasa kama saa hii mimi nimekula chakula ya kutosha.
Kwanza nimekunywa hii uji ya wimbi. Hiyo unga imechanganywa muhogo, wimbi na hii millet na hii unga ya Kisei. Hiyo uji ukikunywa hata wewe unaona utasikia.
Hiyo ni asubuhi na lunch
Lunch mimi naweza kula ugali.
Pakiti nzima.
Sio pakiti. Lunch hiyo sasa mahali utashibia. Juu pakiti mzima sio mchezo.
Alafu jioni ukienda tena unapika.
Kwani sasa jioni tena itabidi badala uende ukunywe pombe ama uingilie chips hiyo ama chapati na ina curry powder, haina nguvu hiyo. We ingia hapo, hata kama ni unga hii ya Kisei, nunua hata kama ni samaki ama nunua matumbo ama nyama, uchanganya na hii mnaita zorogo.
Unakula.
Ukisha changanya hiyo, basi we kula hiyo zorogo kwa wingi, ndio sasa uwe na nguvu na tena uwe na furaha kila wakati.
Uko sawa. Sasa uwe na nguvu.
Si unaona mimi nafanya hii kazi na nina furaha, na kama ningekuwa niliamuka nikakunywa kachai na hii chapati nyepesi, saa hii hata singetaka uniongeleshe, ningekuwa nimechoka na tena naanguka.
Na furaha. Na mkate. Ungekuwa umechoka. Kila saa. Kwa hivyo chakula unakula vizuri sana.
Kwa hivyo chakula, mboga kula vizuri, bila daktari anataka ukule. Kula mboga kwa wingi, kunywa maji kwa wingi. Unaona, baada ya kunywa maji kwa wingi, wewe utakuwa tu na furaha kila wakati. Unajua mwenye njaa ana hasira.
Ana hasira.